Kitu cha kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo amepanga kila kitu, na pia nimshukuru makocha wangu sababu ndo amenielekeza kila kitu na maelekezo yao nimeyafanyia kazi, hatimaye nimefanikiwa kwa penalti moja.
Okay. Umekutana na Beno Kakolanya akiwa timu pinzani wakati alikuwa ni golikipa nambari 2 wa Simba Sports Club. Kuna hofu yoyote kuona kwamba yupo Beno Kakolanya Singida Fountain Gate, yupo Meddie Kagere ambaye alikuwa ndo striker baada ya dakika 45 za kipindi cha kwanza kutamatika akaingia yeye? Kuna hofu yoyote?
Hapana, alikuwa hakuna hofu yoyote sababu wote ni wachezaji na pia tunajuana sana. Nimefanya nao, nimekaa nao karibia miaka mingapi, kwa hiyo tunajuana, kila mmoja anajua uwezo wa mwenzake, kwa hiyo alikuwa hakuna hofu yoyote.
Yapi maandalizi sasa kuelekea
Moja moja.
Wakati mnaenda kwenye kupiga penalti ulikuwa ukizungumza na Beno Kakolanya, ulionekana kitu gani ambacho mlikuwa mnakizungumza pale?
Tulikuwa tunaongea mambo yetu tu binafsi.
Swala ya mpira.
Hapana, sio mambo ya mpira.
Mara ya mwisho ulicheza kwenye hatua ya mikwaju penalty wa klabu bingwa au kufanikiwa kuokoa.
Ndio.
Kipi ambacho kilikusukumwa leo na umeonekana umekuwa imara zaidi katika mikwaju ya penalty kubeba timu?
Kama nilivyosema mwanzo, ni mafunzo tu kutoka kwa mwalimu na maelekezo. Kwa hiyo kila kitu kimeenda sawa, na pia isitoshe ni mipango ya Mungu. Siku ile Mungu ndo alipanga litokee lile, limetokea, watu wameongea, na leo Mungu amepanga litokee hivi. Kwa hiyo kila kitu ni mipango ya Mungu.
Unaenda kukutana na Young Africans finali. Yapi maandalizi yako kama golikipa na unafahamu nafasi hiyo lazima uwepo wewe pale?
Maandalizi ni kama maandalizi ya siku zote tu. Ile ni mechi tu kama mechi nyingine, kwa hiyo hakutakuwa na cha ziada. Ni maandalizi tu yale yale bila shaka.
Naiona Simba ikikusumbua.
Wameisha.